Nianze kwa Harmonize ambaye yeye ndio alikuwa wa kwanza. Siku zote huwa anasema kwamba Harmonize, linapokuja swala la kuimba mziki mzuri, Harmonize huwezi kumkopia na Diamond.
Unasema? Unasema?
Kwa sasa hivi unapozungumzia mziki mzuri upo mabegani kwa Harmonize.
Mziki wa Tanzania unabebwa na Harmonize.
Mziki mzuri upo begani kwa Harmonize, mgongoni.
Ah, kwa hiyo inamaanisha wengine mziki mbaya.
Diamond ni msanii ambaye kwa sasa hivi haimbi mziki mzuri. Lazima Watanzania wajue Diamond kwa sasa hivi haimbi mziki mzuri.
Unasema? Kwa nini unasema hivyo?
Diamond anaimba mziki ambao yeye utampa pesa,
Ah, kwa ajili ya maslahi.
mziki wa biashara. Unapozungumzia mziki mzuri upo kwa Harmonize.
Okay.
Kaka, hizi nyimbo mbili ambazo zimetoka ya Harmonize Best Couple na ya Diamond Down, ukizisikiliza wapo haina haja ya kuuliza kujipa maswali mengi. Unajua kabisa mziki mzuri ni upi.
Okay.
Na ndio maana mimi kila siku nitakaa niendelee kuzungumza. Wanaobisha wabishe, wanaotukana watukane, lakini Harmonize kwa sasa hivi ni msanii namba moja kwa wasanii ambao wanatoa mziki mzuri katika nchi yetu ya Tanzania.
Harmonize. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba Ngovi kwa namna ambavyo ulivyozungumza, msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo Diamond ametoka kwenye hiyo sifa.
Diamond ameshatoka kwenye hiyo sifa muda mrefu sana, kwenye kioo cha jamii ameshatoka. Na ndio maana sasa hivi ukisikiliza nyimbo zake asilimia kubwa lazima ndani aweke fumbo la tusi. Hata hii ambayo imetoka hii Down, sikiliza vizuri kule mwishoni kuna tusi kaliweka. Kwa hiyo Diamond kashajitoa huko kwenye msanii kioo cha jamii, kaja kwenye kioo cha kupotosha cha matusi.
Kwa hiyo muziki wako wa matusi sasa hivi.
Ndio hivyo. Na yeye mwenyewe anaona akifanya hivyo ndo anapata hela, anapata show. Kaka, umesikiza nyimbo ya Harmonize na Rude Boy Nigeria?
Imesikika?
Kaka, ile nyimbo ni hatari.
Kuliko Katamu.
Na Diamond aliona kile kionjo cha Harmonize toka wiki iliyopita. Na Harmonize akaposti kwamba katika hii ngoma nitamweka Rude Boy. Diamond akafanya kusudi kuachia wimbo wake.
Kwa kama kamharibia soko.
Sio kuharibia soko. Diamond anamuhofia mno Harmonize.
Anamhofia.
Diamond Platnumz katika wasanii ambao anawahofia na kuwaogopa ni Harmonize Konde Boy. Kajua dhahiri ya kwamba Harmonize anakwenda kutoa wimbo ndani yake kamshirikisha Rude Boy, mmoja kati ya wasanii wakubwa ndani ya Afrika, mmoja kati ya wasanii ambao washafanya mambo mengi akiwa na ndugu yake yule Mr. P yule walikuwa wakiunda wote P Square.
Ndio.
Kaona hili ni tatizo. Diamond hataki kuona Harmonize anafanikiwa kwenye muziki. Nataka nielewe mimi ninachokwambia. Diamond anaumia akimuona Harmonize anataka kupiga hatua ya kumkaribia. Anaona Harmonize kwa korabo dhidi ya Rude Boy ikifanikiwa kuitoa bila kuiletea figisu figisu, Harmonize atarudi tena kwenye ramani, atarudi kwenye kiki.
Ndio.
Kuna korabo nyingi ambazo mwamba yule, korabo za Harmonize, mwamba yule anazizuia Harmonize asizipate. Kaka, Harmonize alikuwa na ushikaji alikuwa akashautengeneza kipindi kwa safi na kina Yemi Alade, umeona kuna ngoma ilitoka, aishafanya ngoma na kina Burna Boy.
Ndio.
Kwa kuna ushikaji alikuwa akashautengeneza. Baada ya kutoka zile channel ziliwekewa nguzo. Harmonize alikuwa yuko karibu kufanya ngoma na Davido.
Okay.
Davido alisha kuzungumza hichi kitu akisema kwamba bwana, mimi sitaki kufanya, akisema kwamba sitaki kufanya kazi na Harmonize Alikiba kwa sababu najua kabisa huko kwenu Tanzania kuna mambo ya utimu.
Okay.
Kwa hiyo na mimi mziki wangu japokuwa ni Nigeria, huko pia nitawekewa utimu.
Okay.
Kwa hiyo sifanyi kazi na Harmonize hivyo. Lakini kama ingekuwa Diamond ana upendo na ule utimu ambao anauzungumzia, Diamond angeamua kuua bwana brother, fanya naye tu dogo. Leo hii tungeona ngoma ya Davido na Harmonize. Lakini roho mbaya ambayo imewekwa, Diamond asipate collab za wasanii wa Nigeria wala wasanii wakubwa kimataifa.
Okay.
Rude Boy kaamua tu bwana, mimi ngoja niingie kwenye hii ngoma ya Harmonize. Kaamua kujitoa tu yule jamaa hana shida na mtu. Rude Boy kambariki tu Konde Boy.
Kambariki.
Konde Boy, bwana mdogo wangu tufanye ngoma. Simba kachachawa, huyu dogo anaenda kutoa nyimbo na Rude Boy, mimi itakuwaje? Katoa ngoma yake. Sasa cha kushangaza Mungu alivyokuwa sio Asumani. Wanakwambia yeye Mungu sio Asumani. Ngoma ya Harmonize ina trend. Ngoma ya Harmonize ina hit, ni hit. Ile mabati mabati ile, si down wamepiga mabati mabati, msanii kaishiwa mashairi mpaka anaenda kuchukua mashairi ya Kingwendu.
Unasema?
Msanii namba moja kaishiwa mashairi mpaka sasa anaenda kutafuta mashairi ya kina Kingwendu ndio yaweke. Hujasikia mwe ndani?
Ah, kweli.
Kapita na verse ya Kingwendu. Shughuli hamna. Mimi nikizungumza kwamba Diamond sasa hivi shughuli hamna, watu wanaona labda simpendi Diamond.
Ndio.
Diamond sasa hivi hajui kuandika mziki mzuri, watu wanaona mimi Diamond simpendi. Vitu havi make sense, watu wanaona mimi simpendi Diamond Platnumz. Haya, sikiliza sasa msanii wenu anachokifanya.
Ndio.
Verse ya Kingwendu ya miaka hiyo msanii wenu kapita nayo. Umesahau? Hajatulia tulia idemo mapepe. Diamond kapita nayo mule mule. Mzee wa watu. Juzi kati hapa Kingwendu nilikuwa namsikia anamuomba gari Diamond, bwana Diamond kamfungia vioo lakini leo kapita na vesi yake. Sasa amlipe. Diamond ni msanii mkubwa kweli, lakini sasa hivi wa kumwandikia mistari hakuna. Na ndio maana mimi nasema Diamond alikuwa anaandikiwa nyimbo. Harmonize alikuwa anamwandikia hit song Diamond Platnumz.
Za kushiba.
Baada ya Harmonize kuondoka Wasafi, Diamond sasa hivi mashairi hana, anadokoa dokoa mashairi kwenye nyimbo za watu. Sasa kapita huko kadokoa dokoa kwa Nigeria, sasa hivi kamfuata Kingwendu. Sasa ndugu yangu wewe msanii, kama unaenda kuchukua mistari ya Kingwendu, wewe ndio kuishiwa. Ndio kuishiwa kule.
Kweli kabisa.
Sasa kuishiwa ni nini? Kuishiwa. Wakumwandikia hamna, Mbosso kaondoka. Wakumwandikia hamna, Lava Lava sasa hivi leo unaambiwa kaondoka.
Kagoma.
Lava Lava kagoma kuandika mistari. Kaona tajiri hanisapoti chochote. Harmonize kitambo kafungasha vilago. Rayvanny naye alikuwa anamsaidia msaidia, hayupo. Sasa hivi anarudia nyimbo za watu. Kama sio kurudia mistari ya watu akina Kingwendu, basi ataingiza tusi ndani. Lakini ukweli usemwe kwamba alichokifanya Diamond, kwa kuwa akamuona Harmonize anakwenda kutoa wimbo tarehe 27 na yeye akatoa wimbo wake, hii ndio roho mbaya. Yaani ukisikia roho mbaya ndio hii.
Au chuki.
Yaani anaona sasa huyu mtoto sasa, huu wimbo utaenda kutrendi, huu wimbo utaenda kuwa mkubwa. Kamua atoe ngoma yake. Sisi tukizungumza watu wanatukana. Kaka, mimi nikizungumza watu wanatukana. Wanaotukana, unajua roho mbaya, unajua ushabiki wa kumshabikia kitu inaweza kufanya usione chuki ya mtu. Mimi nakwambia Diamond bado ana chuki na Harmonize.
Ndio. Harmonize bado ana chuki?
Diamond ana chuki na Harmonize.
Ah, okay, Diamond ana chuki.
Na Harmonize.
Okay. Sasa unafikiri kwa mwanzo huo walioanza nao Harmonize kwenye masuala ya international, unaona anaenda kuipeleka Tanzania zaidi kuliko Diamond?
Kwanza naweza kusema kwamba tokea Harmonize aanze mziki wake, huu ni mwaka ambao Harmonize mziki amefanikiwa na anaenda kufanikiwa, sababu mwaka bado huu. Kwanza nazungumzia kolabo dhidi ya Abby Chams ambaye alimbariki Abby Chams, ambaye ilifanya Abby Chams akaingia katika tuzo za BET Awards. Umeona eh? Ile ni moja kati ya mafanikio ambayo Harmonize amemwezesha Abby Chams. Mafanikio pia yale. Leo hii anamweka Rude Boy, wale wasanii wa Nigeria ambao walikuwa wamewekewa mipaka kwamba msifanye kazi na Harmonize, sasa hivi wanakubali kufanya kazi na Harmonize.
Kwa tutegemee ngoma nyingi kutoka kwa wasanii wa Nigeria.
Nakwambia hivi, wasanii wa Nigeria walikuwa wamewekewa mipaka.
Okay.
Kaka, mimi najua mengi.
Ah, okay.
Harmonize mimi ananambia mengi. Waliwekewa mipaka. Kuna kolabo Harmonize alishafanya na wasanii wa Nigeria, wasanii wa Afrika Kusini, lakini zile kolabo zilikuwa wale wasanii wa kule waliweka figisu hivi. Ikawa wakashuti video, wasanii kule wanakwepa. Nyimbo zitoke bwana hivi wanakwepa. Kuna msanii mmoja kuzungumza wa Afrika Kusini hapa. Huwa rekodi kila kitu. Nyimbo kutoka haitoki. Kwa sababu anaambia bwana yeye huyu anazaa. Mtu wanampakizia chuki tu kwamba huyo Harmonize anadharau. Acha mkitoa nyimbo naye na huku tuache kuwa support.
Okay.
Vitu vya ajabu ajabu, roho mbaya. Kaka, nakwambia huu mwaka Harmonize ni mwaka wake wa baraka.
Wanamuogopa. Mwaka wake?
Mwaka ambao vifungo vilivyofungwa vinakwenda kufunguka.
Mwaka ambao wale ambao waliwaambia msifanye kazi na Harmonize wanaanza kurudi sasa, wanafanya kazi na Harmonize collab na Rude Boy, huyo msanii mkubwa wa Afrika.
Ndio.
Mwaka ambao Harmonize anakwenda kuwa mheshimiwa. Utafikia akishakuwa mbunge afikie kuna atakaye mgusa.
Ndaimba huko.
Harmonize akishakuwa mbunge wa Tandahimba, kaka narudia tena, mbunge wa Tandahimba, kuna atakaye mgusa. Mbunge wa Tandahimba tatu kapewa unaibu wa michezo, unaibu waziri wa michezo.
Hizi habari ni za kweli.
Kaka Harmonize yuko serious, anautaka ubunge. Harmonize yuko serious, anautaka ubunge, na akaniambia mdogo wangu, mimi nautaka ubunge wa Tandahimba, kama nikipitishwa ninataka tutembee wote kwenye kila kitongoji katika wilaya ya Tandahimba, tuongee na wana Tandahimba. Kaka Harmonize aenda kuchukua jimbo la Tandahimba.
Lakini Ngovi wanasema kwamba akiwa mheshimiwa Harmonize itakuwa ni kama kichefuchefu ndani ya bunge. Hii kauli nimeona kwenye comment ya watu wengi ya wanasiasa wakubwa. Wewe hii kwa sababu gani wewe unaichukulia vipi?
Sikiliza nikwambie, katika wasanii ambao wana akili nyingi mno ni Harmonize. Katika wasanii ambao wana kariba ya uongozi, Mwenyezi Mungu amewabariki kariba ya uongozi, ni Harmonize Konde Boy.
Okay.
Wana Tandahimba kama akipitishwa wa chama chake, walikuwa wamebahatika kupata mbunge ambaye ana akili kubwa mno. Harmonize aliyekuwa rais wa awamu ya tano Magufuli alimuona Harmonize ni kichwa. Kipindi Harmonize atakuwa mbunge toka iliyopita, Magufuli alizungumza wazi kwa bwana anataka uende kule. Harmonize akasema hivi, bwana, kwa hapa bado kwanza. Kama yule mzee alikuwa genius, alimuona Harmonize, wewe ni nani? Konde Boy anaenda kuchukua jimbo pale. Mimi nakwambia.
Ameshindwa kuiongoza Konde Gang, watu wasanii 7 wote wakatoka toka hivi.
Ndo maana nasemaje?
Na Ibra analalamika.
Harmonize hakushindwa kuiongoza Konde Gang.
Ila
Ila watu wenye chuki na roho mbaya walikwenda kuwapa sumu wakina Ibra, wakina Kili, wakina Angela. Wameenda kuwapa sumu na sasa hivi wako wapi? Wako wapi sasa hivi? Wako wapi? Wamepotea. Huyo Ibra sasa hivi tumehesabia miezi miwili shughuli hamna. Ibra ndo miezi miwili shughuli hamna.
Lakini imechukua muda mrefu sana mpaka Konde Gang mpaka leo kumuona msanii tegemezi ambao kidogo tunasema Harmonize akitulia, huyu tena anaenda Ibra, bado analalamika kwenye nyimbo zake na situation ni vile vile.
Ibra, sikiza nikwambie, Ibra ni msanii ambaye anampenda sana Harmonize. Mimi nakwambia nikwambie ukweli. Ibra anamkubali sana Harmonize na anamuappreciate sana Harmonize. Ila Kibra kuna mazingira ambayo yalitengenezwa na Ibra hii watu wamejua sasa hivi, lakini muda mrefu sana Ibra kwa shaingizwa sumu.
Ila shida nini?
Lakini Harmonize alikuwa anaenda naye. Kumbuka kama Ibra alishapata collab za kimataifa, ashafanya ngoma na kina Skies wa Nigeria. Ibra alikuwa kashaanza kupewa zile njia, lakini baada ya Harmonize kustuka kwamba huyu dogo kumbe ana dalili za kunisnitch, Harmonize wakaamua kurudi nyuma.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo Ibra yeye mwenyewe ndo alijaribia, na mimi nakwambia kuna siku Ibra atarudi Konde Gang. Atakuja kumuomba msamaha Harmonize. Na Harmonize hana roho mbaya. Atakuja kumpokea Ibra.
Okay.
Harmonize hana roho mbaya. Ibra atakuja kurejea nyumbani baada ya kuenda huko matopeni kuchafuka. Maana sasa hivi anachafuka.
Kwa unataka kuniambia kwamba Harmonize ni kiongozi mzuri?
Kaka, Harmonize ni kiongozi mzuri na mimi namuombea Mungu chama chake ambacho yuko nacho kimpitishe, wajumbe wampitishe pale.
Lakini Ngovi, unajua uongozi ni kuna watu wanaokupenda na watu wanaokuchukia na mwingine anakuonyesha zaidi. Kama yeye alishajua hivi vitu vidogo kwa watu ambao anaishi nao ni 7, je, anaenda kukutana na watu wengi 1000, ataweza kuwakabili kweli na kwa namna hii?
Harmonize kajifunza mambo ya uongozi mpaka sasa hivi kajifunza, na nikwambie tu, msije mkamwona tu Harmonize si ni nini. Harmonize amesomea uongozi mpaka sasa hivi.
Okay.
Baada ya kuitengeneza Konde Gang, Harmonize akaanza kusoma namna ya kuongoza.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi elimu ya uongozi anayo.
Kwa hicho kipindi chote ambacho alikuwa ametulia.
Ile Konde Gang ni moja kati ya kitu ambacho pia amejifunza. Kwa sasa hivi hata akienda kuongoza wanatandaimba anajua apite njia gani. Na kuongoza watu wa mziki na wananchi ni vitu viwili tofauti. Wananchi hakikisha wanapata hospitali, wananchi hakikisha wanapata elimu, hakikisha miundombinu ya barabara, maji, yani vile vitu muhimu. Ndugu yangu, umemaliza shughuli.
Umemaliza shughuli.
Lakini Konde Gang wasanii unaonyesha wanne. Ehe. Leo nampa milioni 10.
Unampa mwenzie milioni, mwingine unampa milioni 5, milioni ngapi, wanaanza kukuchukia, bosi anampendelea mmoja. Kwani umesahau? Konde Gang walikuwa wanaona wasanii wote walikuwa wanaona Ibra anapendelewa.
Lakini kwa Harmonize ndio maana watu wanasema kichefuchefu kutokana na skendo zake kubwa sana kuteseka na mapenzi. Ameacha wasichana tofauti tofauti hususani Kajala kumuonga zile range ambazo zenye thamani ya hela kubwa sana. Je, akipewa hela na serikali kutekeleza hiyo miradi na sasa hivi za ndani tayari kashakuwa naye, kasharudiana naye, unafikiri itawezekana kweli kitu kikaenda vizuri kweli kwenye hiyo jamii na jimbo lake?
Mimi sina mashaka na Harmonize kwenye uongozi. Harmonize sina mashaka naye hapo, kwa sababu ni kiongozi.
Ndio.
Ndio maana nikwambia rais wa awamu ya 5 alijua, alisoma kichwa cha Harmonize, akamwambia bwana, wewe kwa akili yako ilivyokuwa kubwa nzuri, nataka nikupe jimbo kule Tandahimba.
Okay.
Harmonize pale Tandahimba anakwenda kama kuchukua sehemu yake ambayo alishakabidhiwa muda mrefu kaka.
Okay.
Kwa nafikiri anapata shida kwa Harmonize. Mimi nikiwepo jukwaani nazungumza na wana Tandahimba, kuongea na wana Tandahimba kwamba huyu Harmonize ndio kiongozi bora katika wilaya yenu. Kuna mwana Tandahimba atachomoa. Kaka, mimi Tandahimba napajua vizuri. Nikizungumza na wana Tandahimba Harmonize apite, anapita.
Okay.
Nakwambia mimi.
Oh.
Kwa hiyo wana Tandahimba kama ikitokea Harmonize tunatiki, watiki. Kwa Harmonize watiki.
Watiki.
Lakini Diamond roho mbaya aache.
Okay.